Niko nje ya uwanja wa Amaan Complex, niko na wadau wa soka hapa, mashabiki wa Simba. Mimi nataka tuzungumze. Kuelekea bana, vipi?
Safi.
Kama kawa?
Kama kawaida.
Sana. Fresh.
Sana.
Dua.
Dua sana.
Hii nini umeshika hii? Sasa mbona hivi hujavaa hivi?
Hii sijavaa kwa sababu bado ninajiandaa kuingia uwanjani.
Mapema sana lakini.
Mapema sana kwa sababu mechi ya leo ni nzuri. Tunategemea kumpiga mtu.
Sawa sawa. Kwani saa hizi sasa hivi saa ngapi? Hamna nikiangalia hata saa 7 bado Sheikh.
Hiyo kwa sababu naupenda mpira wa Simba. Ndio maana nimewahi kufika mapema.
Unaupenda mpira, unaipenda Simba?
Naipenda Simba kwa sababu ina vijana wengi ambao wanaopiga mwingi sana.
Sio mpira. Okay. Nani ambaye leo natamani umuone hapa na kiwasha?
Shemalon.
Ukuta wa Yeriko.
Shefon, ukuta wa Yeriko.
Baba.
Yule mtu sio poa. Sio poa sana.
Kabisa.
Anajua. Anajua sana.
Mwingine?
Mwingine wapo Shabalala unamuona Kapombe.
Sogea karibu, unajificha sasa,
Shabalala unamuona. Umemuona mwenyewe kwenye mechi ya kimataifa ameupiga mwingi. Kwa hiyo tuna vijana wazuri ambao wanaupiga mwingi ambao leo hawawezi kutoboa yani Azam hata siku moja yani.
Kuelewa? Mbona jezi huna sasa? Hizo jezi.
Hii jezi si bado mapema.
Hii ya kwake ndio hii Samju, sio mzee wangu.
Ndio tunajiandaa.
Ya.
Hii sio jezi.
Hii sio Simba, hii ndio mfano. Lakini ndio tuna muhimu nyekundu.
Yani muhimu nyekundu. Ndio maana umetafuta nyekundu yako yote umetinga nayo.
Hapana. Muda si mrefu naingia kubadilisha.
Iko wapi ya kubadilisha?
Ipo ya kubadilisha tu.
Iko wapi?
Utaiona muda si mrefu.
Tiketi unayo kwanza?
Tiketi ninayo.
Au no umekuja kuchukua?
Iko ndani ya gari. Iko ndani ya gari.
Ngoja bana, mimi sikubali. Gari iko wapi? Mimi nionyeshe gari.
Gari hapa.
Ai. Ai kanipanga.
Yaani
Tugonge, kuna mwenyewe ndani. Kuna mwenyewe ndani huko.
Hamna gari yangu na tiketi zipo.
Ndio kwako hiyo.
hamna mshabiki wa Simba ambao maskini. Kwanza shabiki wa Simba wanaona tulivyo wote yani.
Okay.
Chuma yake hiyo hapo, mimi chuma yangu hiyo hapo.
Ai hapa ya kwako.
Tumekuja washikaji kuja kusupport chama letu. Tupo kwenye misha muda huu, tumeamua tuje mapema, tuchukue tiketi, tuchukue vifaa, turudi kwenye mishughuli yetu ya kazi. Saa 10:30 tuko uwanjani hapa.
Yeah, okay.
Sababu mechi saa 2:30. Sisi saa 10 tuko hapa.
Sambia. Kwa sasa hivi umekuja kuanza amsha kidogo.
Kuchukua vitu sababu leo ni siku ya kazi, ni Alhamisi siku ya kazi. Kwa hiyo tumekuja hapa kuchukua vifaa, mahitaji, tuchukue tiketi zetu, turudi kwa majukumu ya kazi.
Okay.
Saa 10 kazi inapofungwa tunaamkia hapa. Sababu tunaweka leo piga ua yani. Afe kipa afe beki, sisi tunataka point 3 hapa Amani hapa.
Amna ngapi?
Kwa uwezo wa Mungu leo ninavyoona goli 3 zinajirudia.
3. Kwa Azam.
Kwa mapema tu.
Bana nyingi hizo.
Sio nyingi. Hizo sio nyingi. Tuna kikosi cha kutosha. Kikosi kinafanya kazi chini ya kocha kijana. Vijana wanagonga mpira.
Kama Mwarabu tajiri kafa goli 3.
Sambusa nyingi.
Mwarabu tajiri ambaye kikosi cha wale Waarabu kinasajili Yanga nzima kwa mchezaji mmoja, Mabulu peke yake anasajili Yanga nzima ile pale.
Kumbe.
Na amekufa goli ngapi pale Taifa?
Bana mimi sehemu ngoja bana. Hem tuambie vizuri, sogea hapa. Hem tuambie Mabululu.
Kikosi Mabulu thamani yake inalipa Yanga nzima.
Thamani yake bei gani Mabululu?
Bilioni 7 amechukuliwa.
Bilioni 7.
Ambayo inalipa Yanga nzima ya usajili wao.
Sasa Yanga bilioni 7.
Yanga si bilioni, Yanga bilioni 5 wale usajili pia hujafika. Kwa hiyo kikosi cha Yanga kizima kile Mabulu hela yake mtu mmoja analipa Yanga.
Na nyie bilioni ngapi nyie?
Lakini shehe wangu sio kwa sababu mpaka muda huu bado benki ya Mo haijafungwa, iko wazi.
Inatoa tu.
Mpaka muda huu usajili umefungwa, lakini benki ya Mo ipo wazi, inatoa tu.
Inatoa tu.
Hapa serikali imfuatilie Mo. Maana yake itafikia hatua za benki yake kule itakopata ni maana inatoa hela kila kukicha yani. Kwa sababu tayari ameshakuja mashine mpanzu tayari.
Mpanzo kashakuja.
Fei za ndani tayari.
Fei tena.
Yaani fei za ndani tayari.
Sheikh.
Kwa hiyo mpaka inapofika dirisha dogo watano tayari hapo Simba ashasajiliwa, analipa mishahara, anakaa tu.
Okay.
Pamoja dirisha dogo.
Okay.
Kwa hiyo bosi ana hela.
Hela ipo.
Hakuna tajiri anauza magodoro ndugu yangu, shehe wangu, magodoro hapo mpaka ya sufi hapo. Ukiwa tajiri anauza, ujue ni maji, juisi, magari, yani bidhaa kima magodoro. Wewe shehe wangu toka mpaka sasa hivi unaona magodoro mara ngapi mpaka leo hii?
Lakini kuna maji ya JSM.
Sasa maji ya chumvi ya maji ya chumvi, wewe toka mpaka muda huu unaona magodoro mangapi? Godoro yako ni moja mpaka miaka 10 ndio unanunua godoro jingine.
Anikuuliza wewe.
Lakini maji, juisi, kila kitu. Kwa hiyo tunakuja hapa leo siku ya kupambania point 3, yani piga ua. Azam aende popote, sio hapa Amani, hata aende Kizimkazi kwa uwanja wa mama. Anapigiwa hapo hapo.
Sio hapa tu.
Sio hapa, popote aende Gombani, aende Kizimkazi, Pemba, popote mpaka yeye yani anachinjwa yani.
Nagombani Pemba hiyo.
Yaani ni kama kisu na ng'ombe yani.
Okay, anaenda.
Kwa ng'ombe lukaluka lakini kwenye kisu wewe una ujanja. Hata anakufa hapo.
Sawa bana, hapa mkono una bendera yako safi, vuvuzela nini?
Alafu nini fresh yani.
Mambo shega kabisa.
Good good yani.
Peperusha bendera hiyo kwanza.
Ah, ile haina shida hii, haina shida hii, haina shida kabisa hii.
Peperusha bendera. Pata picha hiyo.
Yaani si mapema tuja kujiandaa. Lakini saa 10 shehe wangu sisi tuko hapa. Point 3 za leo ni muhimu kuliko kitu chochote. Kwa sababu ubingwa tunahitaji bado ubingwa.
Sawa bana, tumalize. Siondoke. Ofisa habari wa Azam alizungumza kwamba leo wanakuja kuitengeneza heshima ambayo watu wengi hawawapi kupitia Simba.
Ni kweli. Ni kweli, ni kweli.
Ashimwibwe.
Okay.
Ashimwibwe mtoto mdogo sana yule.
Kwamba leo wanakuja kutengeneza heshima hapa.
Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Ashimwibwe.
Kwa Azam hawezi kutengeneza heshima mbele yenu.
Bado.
Bado ni mdogo. Kisoka bado ni mdogo. Anacheza na vijana wa level ya juu ambao usajili wa Simba umekuja kwa level ya juu ya vijana. Sio Simba ile kaka.
Hii mpya.
Simba hii mpya kaka. Hii sio Simba ile.
Kuna pin kama kwenye nyavuni unafunga wapi?
Hii Simba inapiga mpira. Simba tunaona sambusa kaka. Hamna heshima hapa.
Okay.
Hapa ni mwendo wa kumchapa Azam, tunachukua pointi 3 tunaondoka.
Amedunda.
Amedunda.
Azam kapigwa leo mapema tu. Mapema tu.
Okay.
Asijisumbue, asijiongopee. Yaani hapa kaja machinjioni. Yaani ni mtu karukani amekimbia, ameelekea mwenyewe machinjioni. Kwa hapa kajeta mwenyewe, anachinjwa mapema. Kesho kama anatoka na boti ya mizigo, boti yake ya mizigo yeye usiku aondoke zake. Sisi kesho na boti yake ya mizigo yeye.
Kwa mnamchinja ondoke usiku na boti ya mimi.
Sisi hapa asubuhi kesho saa 3 fresh hao tunaondoka zetu yani.
Taslam.
Mapema tu.
Mambo mswano.
Good good yani.
Mambo telebie.
Full babu yani.
Bana hii hapa wadau.
Poa pamoja.
Bandeni mkafanya taratibu baadaye tukutane.
Au vipi? Basi fresh kunywa tuingie maskani, unajua tena.
Sawa, bana hao ni mashabiki wa Simba wadau. Bana kweli nimeamini. Nimeamini. Mimi kwa kabisa bana. Baba nimeamini baba. Baba nimeamini baba. Nimeamini. Sawa baba twende nimeamini baba. Bana hao ni wadau wa soka ambao wamejitokeza hapa kwa dimba la Amani Complex mapema kuja kuanza utaratibu wa kuanikiza kuelekea mchezo wa Ligi Kuu NBC Mzizima Derby, Azam FC dhidi ya Simba Sports Club. Sina la ziada, naitwa Hussein Mchomvu Diego, nimezungumza na wataalamu hapa, mashabiki wa Simba, wanachama, kwenye kile ambacho wameweza kutueleza. Asante na kwaheri.